Kaka, mambo vipi?
Bwana poa.
E bwana, hii jambo la leo limewashangaza watu wengi sana na litaenda kushangaza watu wengi, lakini pia mimi nilikuwa nataka kujua hii Mei yetu imekuja nani, kwa nini ni kwa Ringo tu, ikiwa wewe umeoa, Tini ameoa na wengine?
Maisha ni ubunifu, yani katika kuwasilisha jambo. Kuna lengine limewasilishwa hivi, la hili limewasilishwa hivi. Ni kutokana tu na wakati husika. Yani sio kwamba nilichokifanya mimi nilazimishe na Ringo naye afanye hicho hicho. Kwa hiyo hili ambao walipata burudani kupitia harusi yangu ilikuwa ni vyengine na la Ringo ilikuwa kivyengine.
Hii mmekaa kama kamati kwa sababu mmeamua kufanya hili jambo kwa sababu wewe tayari ulishapitia kwenye masuala ya ndoa na Tini naye akapita mule mule, lakini hili jambo mmelifanya la kipekee yake sana kwa sababu makomedian mpo wengi sana, lakini hii leo mmeamua kuchagua na nyinyi kama nyinyi ambao mnafanya kazi kwa pamoja siku zote, au kwamba wengine tutawakuta siku hiyo ya tukio.
Naamini wengine mtawakuta siku ya tukio, lakini leo tumeonyesha kwamba kwa sababu sisi ndo wale ndugu wa ndani wa Ringo. Kwa hiyo kuna mwingine wa nje hawezi kuelewa sisi tunataka nini. Kwa hiyo tumefanya hiki kitu ili wewe wa nje uelewe kwamba kumbe washikaji wanataka hivi, wanataka hivi. Kwa hiyo naamini kupitia leo ndio maana tumeita wanahabari, comedian tuko wengi, hatuwezi kukumbuka wote. Wao kupitia vyombo vya habari wataliona hili na wao watatutafuta ili waweze kushiriki katika hili tukio la historia ndugu yetu.
Hili jambo ina maana litakuwa sio kwenye masuala ya harusi tu na masuala mengine pia.
Yes, tulianza kumhudumia mwenzetu Zimwi, tukapambana, tukaleta taarifa kwa habari, akapata huduma. Kwa hiyo leo tumekuja na la furaha, hatuwezi kuwa kila siku na la huzuni tu. Tukisema na la furaha nalo pia tukiwa nalo tuwajulishe watu.
Tukiachana na masuala ya huku, je, ndugu yako Ringo umemshauri nini kuingia kwenye ndoa, kwa sababu wewe tayari upo kwenye ndoa na unajua faida na matatizo yaliyoko kwenye ndoa?
Mimi nimemwambia faida tu. Kwa hiyo hasara, ujue siku zote unavyotaka kuwekwa katika kilimo cha matikiti maji, kama ushawahi kuwasikiliza, wao wanakupa faida tu. Utalima matikiti 3000, tikiti moja utauza shilingi 10,000, baada ya hapo utapata faida milioni 40 ile. Kwa hiyo siku zote katika jambo la mtu mpe faida, kwa sababu mimi naamini hata yeye toka anakuwa mdogo anaambiwa ndoa ina changamoto, ina furaha, ina huzuni. Sasa siwezi kumtisha tu kwenye ndoa kuna huzuni, kuna huzuni. Vyote vipo, lakini mara nyingi furaha inazidi kuliko changamoto. Changamoto inakuwa ndogo sana. Sema kitu kibaya kinaumiza kuliko kizuri, lakini mimi naona ndoa nzuri tu.
Tukiachana na masuala ya ndoa kwenye upande huu, turudi kwenye upande wa kazi ambazo nyinyi mnafanya. Watu wengi sana wanatamani kuona hili jambo mkiwa mnalifanya wote kwa pamoja, ikiwa kwamba ni maanisha kwamba katika grupu lenu ambalo mnafanya kazi, na najua wewe una kampuni yako, Ringo na kampuni yake na Tini na kampuni yake, lakini wengi wanatamani sana kuwaona mkiwa mnafanya vitu kwa pamoja, kwa sababu sasa hivi hampo kama zamani sana mlivyokuwa mnabisa sana kufanya kazi kwa pamoja.
Sasa tumekuwa wakubwa, mikataba imekuwa mingi, kutupata kwenye kazi ya pamoja inakuwa ngumu, kwa sababu saizi mfano Tini yuko kitimtimu, labda mimi sio naenda kufanya show wapi, labda nimeitwa wapi. Kwa hiyo kutupata hivi kwa pamoja leo imewezekana kwa sababu ni tukio la mara moja. Kushuti kunachukua muda, mnatakiwa mkae miezi miwili kambini. Sasa kila mtu ana mikataba yake, ana management yake. Kwa hiyo haina ubaya, watu wanapata burudani ile ile ambayo inastahili, ndio maana wana support. Ingekuwa imekosekana hapo kweli. Na pia zipo project za pamoja, very soon zitaanza kutoka.
Nadhani pia ile maneno ya watu ambao wanasema kwamba kuna neno, kuna chini ya kapeti kuna vitu ambavyo vinaendelea, nadhani wataenda kujua kwamba hakuna iko kitu ambacho kinaendelea.
Sisi tunaachaga mashabiki waseme. Sasa kungekuwa kuna neno linaendelea leo usingemuona Tini, Ringo, Mkojani wako pamoja tena kwenye swala la Ringo la harusi. Sasa si unaona kwamba kuna vitu mtaani sisi tunapendaga tu kubuni afu tunavipa kelele, sisi tunaacha. Lakini sisi ndo tunajua uhalisia wa maisha yetu.
Basi niwapongeze sana sana katika hiki kitu ambacho mmekifanya.
Sasa unaitwa nani?
Naitwa Shishi au Asma.
Unaishi wapi?
Naishi Mtongani.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Mmoja anaitwa nani?
Milfat.
Asante.